Wapendwa familia ya Mungu, tukiwa katika siku yetu ya pili ya kongamano la Ekaristi Kitaifa, tunaadhimisha misa hii takatifu kwa heshima ya Yesu Kristu, kuhani mkuu wa milele. Kristo alipokuja hapa ulimwenguni alikuwa na ofisi kuu tatu. Alikuwa ni mwalimu, mchungaji na kuhani. Kama mwalimu alitufundisha, kama mchungaji alituongoza, na kama kuhani alijitoa sadaka ya kuwakomboa na kuwatakatifuza wanadamu. Kwa hiyo leo katika ofisi hizo tatu, katika kazi hizo kuu tatu za Kristo, za mwalimu, mchungaji na kuhani, tunaadhimisha ile ya ukuhani. Kazi ya kuhani ni kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka kwa ajili ya watu wake. Kuhani ni kiungo kati ya Mungu na watu. Mnapoona makuhani wako huku, tumesimama kati ya Mungu na watu. Mnaleta sala, shukrani na maombi yenu altareni. Sisi tunaadhimisha ili fumbo takatifu na kumpelekea Mwenyezi Mungu sala na shukrani za waamini. Lakini sadaka anayotoa kuhani, lengo kuu makuhani walifanya hilo tangu wakati wa Agano la Kale. Anawapatanisha watu na Mungu, na kwa upatanisho huo mwanadamu anaishi katika umoja na muungano na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wapendwa, tunaposema kuna kuunganishwa na kupatanishwa, tayari inadokeza upungufu fulani kwetu sisi waamini. Unawapatanisha wanaoelewana au ambao wana kamfarakano kidogo? Kwa kawaida unawapatanisha watu ambao mahusiano yameyumba kidogo. Na sisi ndilo tunalolikiri hapa kwamba Mwenyezi Mungu, uhusiano wetu sisi na wewe, uhusiano wetu sisi na sisi tumeuvuruga. Tunakuja hapa kuomba neema ya upatanisho. Jana Padre Joseph Mosha alipokuwa anatoa mada kuhusu udugu katika kuponya ulimwengu, alielezea mazingira mbalimbali ya mifarakano katika mahusiano ya wanadamu. Tunakiri kwamba kama familia ya wanadamu hatujaishi kama inavyowapasa watoto wa Mwenyezi Mungu, na tunakuja katika adhimisho hili kuomba upatanisho. Upatanisho sisi kwa sisi, upatanisho sisi na Muumba wetu. Kama muumini unakuja kwenye kongamano hili lakini hauna lengo na nia hiyo ya kujipatanisha na Mungu na watu, ninaomba sana ibada hii takatifu ikuletee nia na mtazamo huo mpya. Tumekuja kujipatanisha na Mungu, tumekuja kujipatanisha na wenzetu. Huo ndio udugu katika kuponya ulimwengu. Sisi sote ni ndugu. Na vile vile tunaunganishwa kwa sababu tunatambua kwamba tulitengana.
Ndugu kwa ndugu, hatuelewani, hatuzungumzi vizuri, wanajumuiya, majirani, kazini, tumetengana, hatujapatana. Kazi ya kuhani ni kuwapatanisha na kuwaunganisha watu na Mungu. Na ndio maana hata katika sala ya kanisa kuna ile sala nzuri inayozungumzia adhimisho la misa takatifu kwamba sadaka hii ndiyo fidia timilifu ya kutupatanisha sisi na wewe Mungu wetu. Si mnafahamu eh? Sadaka hii ndiyo fidia timilifu ya kutupatanisha wewe Mungu Baba na pia ibada timilifu ya kukutolea wewe Mungu. Safi sana. Kwa hiyo huwa tunaimba tu, lakini pengine hatujui kina cha hiyo sala tunayoisali. Hiyo ni sala ya kanisa. Na ndio maana hata katika sala ya mwanzo ya ibada hii ya Yesu Kristo kuhani wa milele tunasema, E Mungu Baba, ulimweka mwanao wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo awe kuhani mkuu wa milele kwa ajili ya utukufu wako, yani kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na kwa ajili ya upatanisho na wokovu wetu. Yaani ukuhani mkuu wa milele wa Kristo upo kwa ajili ya utukufu wa Mungu na upo kwa ajili ya ukombozi wetu. Na ndio maana hapo kama tulivyodondosha kidogo hapo, sadaka hii ndiyo fidia timilifu. Ukiona ni fidia timilifu ya kutupatanisha wewe. Mimi sio mwimbaji mzuri, na Askofu Masondole jana alisema waimbaji tuimbe vizuri, naogopa kuharibu liturujia hapa. Lakini walau ujumbe ndio huo. Tumekuja kujipatanisha na Mungu, na sadaka hii ndiyo fidia timilifu. Na nitaeleza vizuri utimilifu uko wapi. Kwa sababu makuhani walikwisha kuwepo tangu Agano la Kale, na walikuwa wakitoa sadaka hizo za kuwapatanisha watu na Mungu, zinaitwa sadaka za dhambi za upatanisho. Katika Agano la Kale makuhani walikuwa wanatoka katika kabila la Walawi. Unajua wale wana watoto 12 wa Yakobo wale ndio wanatengeneza makabila 12 ya Israeli. Kwa hiyo kabila la Walawi la kina Lawi ndilo lililotengwa liwe ndio kabila la makuhani. Wakati wako katika safari ya kutoka utumwani kwenda kwenye nchi ya ahadi, na hasa baada ya kupokea zile amri 10 zile za Mungu mlima Sinai, sasa kulikuwa kuna hilo sanduku la agano lilikuwa linawekwa katika mahema. Waliokuwa wanalilinda sanduku la agano na lile hema lile la kukutanikia na Mungu ni Walawi, sio makabila mengine, msisogee huko. Kwa hiyo ilikuwa ni kabila la Walawi ndilo lilikuwa linapewa kazi hiyo ya kuhudumu katika mahali patakatifu. Sasa na katika hilo kabila la Walawi ilikuwa ni familia ya Haruni. Haruni ndugu yake Musa. Nakumbuka Mungu hata anamwambia Musa aende akawakomboe Israeli. Musa akataka kujitetea, anasema mimi sijui kuzungumza, nina kigumizi. Akamwambia ndugu yako Haruni mtaongozana naye, wewe utakuwa unamwambia ninachokuambia wewe, na yeye atamwambia Farao. Kwa hiyo makuhani walikuwa wanatoka katika familia ya Haruni. Tena mnisikize vizuri, familia ya Haruni, sio kabila. Musa alikuwa ni Mlawi, ndugu yake Haruni ni Mlawi. Hao wanafanya kazi ya jumla ya kuangalia mahali patakatifu. Lakini kuwa kuhani lazima utoke kwenye familia ya Haruni. Manake ni hii kwamba kama familia ya Haruni ndio wakina Wigila hapa, sisi wengine huku kazi yetu itakuwa labda kubeba matenti hapa, makatekista hivi, kutumikia tumikia, lakini familia ya kina Haruni ndio inatoa makuhani. Hiyo ndio ilikuwa kwenye Agano la Kale. Na hawa sasa makuhani ndio walikuwa wanaruhusiwa kuingia katika mahali patakatifu papatakatifu kwenda kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka.
Wewe ukiwa ni Mlawi lakini sio familia ya Haruni, utakaa pale na chetezo nje kule kuchochea chochea moto kidogo na nini, uingii pale mahali patakatifu pale. Hiyo ndio ukuhani wa Agano la Kale. Kwa hiyo Kristu alipokuja mambo yamebadilika. Hakuna tena kabila la Walawi, hakuna tena familia ya Haruni, hakuna kabila wala familia yenye hati miliki ya ukuhani wa Kristo. Sisi sote tunaitwa kushiriki ukuhani wa Kristo. Na ndio maana hata hapa ukiangalia mapadi kuuliza wanatoka makabila gani, chungu nzima, na vikabila vingine hata vijulikani kama vipo hapa Tanzania, lakini wamo. Hawa makuhani wa Agano la Kale wakati wakimtolea Mwenyezi Mungu sadaka, walikuwa wanaingia ile sehemu, yale madhabahu yale matakatifu, wameshika damu ya kondoo au ya ndama, wanamchinja huko, afu nenda na damu, unaenda pahali patakatifu, unaingia yani kama pa madhabahuni, unaenda unamtolea Mwenyezi Mungu sadaka. Yesu alipokuwa anakuja duniani akamwambia baba yake, dhabihu na sadaka za kuteketezwa zitolewazo kwa ajili ya dhambi ukuzitaka wala ukupendezwa nazo. Yaani kuna dhabihu na sadaka hizo za kuteketezwa hizo za kina Haruni hizo walizokuwa wanazitoa, na Mungu na Yesu anaambia ukuzitaka na wala ukupendezwa nazo. Ndipo niliposema tazama, nimekuja kuyafanya sasa mapenzi yako e Mungu. Kwamba upendezwi na zile, sasa nimekuja. Ndipo niliposema tazama nimekuja. Bila basi tuachie hapo kwanza. Lakini kuna ubeti mmoja unasema tena, of course ni maandiko matakatifu haya, inatoka kwenye kitabu Zaburi 40 na vile kwenye waraka kwa Ibrania sura ya 10. Ile sijui sadaka na matoleo sijui na nini za kupendezwa nazo, si ndio? Kuna kaubeti kinasema hivyo Zabihu nini nini kupendezwa nazo, kitu cha mtindo huo. Sasa hapo akupendezwa nazo. Lakini hapa tuelewane vizuri, tunaposema akupendezwa nazo si kwamba zilikuwa zinamchukiza, hapana. Yaani wale akina Haruni walipokuwa nenda madhabahuni na damu ya kondoo, damu ya ndama kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka, tunasema ukuzitaka wala ukupendezwa nazo, si kwamba zilikuwa zinamchukiza, lakini zilikuwa ni hafifu katika ubora, katika viwango. Anasema hiki kiwango bado hiki. Yaani kama unaenda mahali unakuta watu wamepika pilau, ukiangalia mchanganyiko wa viungo pale unasema ni kweli wamejitahidi kutufanyia ukarimu, lakini hii pilau bado ili sio. Waulizeni wala pilau, sisi tutakwambia pilau lenye viwango. Kwa hiyo Yesu anapoambia ukupendezwa nazo ni kwamba uliziona ni hafifu. Ndipo niliposema tazama, nimekuja kuyafanya mapenzi yako e Bwana. Sasa ujiulize hicho kitu kilichompendeza Mungu zaidi kwenye sadaka ya Kristu kuliko ile sadaka za kina Haruni za Agano la Kale ni makuhani wa Agano la Kale walikuwa wanaenda kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka wakitumia wanyama au nafaka, si ndio? Sadaka za kuteketezwa. Yesu alipoenda kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka, alichukua damu ya kondoo? Alichukua damu ya nani? Damu ya kwake mwenyewe. Kwamba muelewe sasa, Mungu anapendezwa zaidi. Tena neno zaidi pigia mstari, msije mkasema na sitaki, sithamini mnachokifanya. Mungu anapendezwa zaidi na sadaka ya nafsi na maisha kuliko sadaka ya vitu. Wala alikuwa anakwenda na vitu, si ndio? Lakini wenyewe wao wamebaki, ukisema tuende na damu ya kwako, ya kondoo. Walikuwa hawajitoi sadaka wenyewe, walikuwa wanatoa sadaka vitu. Na Mungu anapendezwa zaidi na sadaka ya nafsi yako kuliko ya vitu vyako.
Ili mkae mkilijua. Kwa hiyo mnapotoa vitu kama matoleo kwa katika maadhimisho matakatifu, hakikisheni mnaunganisha nafsi zenu na sadaka hizo na vitu mnavyovitoa. Mfano, katika majimbo mengi hapa Tanzania kunakuwa na jumuiya ya zamu kila Dominika hivi, si ndio? Kila Dominika kutakuwa na jumuiya ya zamu, au tuseme kila wiki. Jumuiya ya zamu itafanya kazi ya kusafisha kanisa, kupeleka matoleo na kusimamia wakati wa ibada. Sasa unaweza kukuta waumini wengine mkisikia wiki ijayo zamu yetu. Sasa matoleo haya, kila familia ichange 10,000 10,000 ya kutoa, ya kununua matoleo kule. Sishana wakati mwingine hela za matoleo, au wakati mwingine umwambia mhasibu chomoa kule kwenye hazina ya jumuiya, mnanunua pale. Sasa tuseme kwamba hapa kila familia itoe 10,000 au 20,000, mnatoa, mnaenda kununua vitu huko. Mwambia haya, Jumamosi twende tukafagie. Nasema je, Jumamosi nina safari zangu vile. Lakini basi tumkodishe pale, kuna vijana hawana kazi, tuwape hela wakatufanyie usafi kule kanisani. Unatoa hela, vijana wanaenda kufanya usafi. Jumapili wakati wa misa mnakwenda pale, mnatoa matoleo yenu. Wewe unadhani Mungu anapendezwa sana na hiyo hela yako uliotoa, sisi tukanunue sukari au tukatoa tukalipe kibarua tufagilie, kuliko ungeenda wewe mwenyewe kumfagilia Mungu kanisani? Mungu anapendezwa na sadaka ya nafsi, sio vitu. Sadaka na dhabihu na matoleo ukupendezwa nazo. Ndipo niliposema tazama nimekuja. Unakuja. Wewe unabaki chumbani pale, jumuiya mimi nina kazi, basi chukua hiyo 10,000 mlipe yule kibarua katufagilia kanisani. Mungu apendezwi na hayo wapendwa. Anakupenda wewe. Na ndiyo Yesu akasema sadaka za kutekelezwa kupendeza nazo, bali mimi mwili ukaniandalia. Na uliponiandalia mwili ndipo nikasema tazama nimekuja, sio tazama nimemtuma sijui. Unganisheni matoleo ya vitu na nafsi zenu. Mnakuja umenunua na unakuja nacho kanisani. Unanunua ufagio na kidekio, na wewe mwenyewe mwenyekiti na baba pale, baba nani unakuwepo, tunakuona unapiga deki pale. Unaona tazama nimekuja, baba nimekuja. Unakuja namna hiyo. Kwa hiyo Yesu ndiye kuhani mkuu wa milele. Sisi mnaotuita makuhani tunashiriki ukuhani wake. Na kinachompendeza Mwenyezi Mungu ni kwamba alijitoa nafsi yake mwenyewe. Hata baba yetu wa imani, mnamjua baba wa imani nyinyi katika maandiko matakatifu? Ibrahim aliambiwa mtoe wake, si ndio? Alikuwa tayari, alikataa. Sasa Kiisaka kilipokuwa kinapelekwa kutolewa sadaka, alijua au hakujua? Isaka hakujua. Kwa hiyo hata ile ni bado ni pungufu. Anayekwenda kutoa sadaka ya nafsi, Isaka hajui kwamba anaenda kutoa sadaka. Yesu anasema kabisa, tazama nimekuja, najua ninachoenda kukifanya. Unaona ukamilifu huo? Na ndiyo ibada timilifu, ndio hiyo ya kukutolea Mungu, ndio hiyo. Kwa hiyo wapendwa, wakati Mungu anamtuma Yesu ulimwenguni kuja kutukomboa, Mungu anajua, Mungu Baba na Mungu Mwana anajua nini tunaweza kukitekeleza. Baba na Mwana wote wanajua kwamba kuna tukio hapa kubwa tunaenda kulifanya la wokovu wa mwanadamu. Na niwaambieni, kati ya zawadi ambazo Mwenyezi Mungu amewapa wanadamu, hakuna zawadi iliyo kuu kuliko ya kumtoa mwanae wa pekee ulimwenguni kuja kutukomboa. Hiyo ndio the highest of all gifts God can give you. Zawadi ya mwana wa pekee kuja ulimwenguni kutukomboa. Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ila kila amwaminie asipotee bali awe na uzima. Sasa je, mmekuja hapa kwenye kongamano mnaomba zawadi nyingi tu. Wengine Hata askofu jana, askofu kakaangu Ludovick Mingi alisema wengine wanatafuta wachumba, wengine wanatafuta kazi, wengine wanatafuta sijui kupona. Ni vizuri kuomba, lakini hizo ni zawadi kuu ni ukombozi, si ndio jamani? Yaani msije hapa mkamaliza bila kuomba neema ya ukombozi, kwamba niugue nisiugue, niolewe nisiolewe, lakini kilichokuleta Yesu hapo ulimwenguni hicho nisikikose. Ukombozi, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu aliupenda ulimwengu kwa kiwango hicho. Na Yesu Kristo mwenyewe kama kuhani mkuu wa milele alipokuja sasa kuitoa kufanya ile kazi ya kikuhani, maana alishafundisha, akashatuongoza kama mchungaji mwema. Sasa anakamilisha kazi ya ukombozi wa ile ofisi yake ya kikuhani, na anaingia katika madhabahu ya msalaba. Unajua ule msalaba ni madhabahu yale, ndio madhabahuni huko. Yaani ukimwona Kristo ameenda pale, yani pale ndio yuko kama sisi huko mnavyotuona huko. Yeye mwenyewe ndio kuhani, altare na mwana kondoo. Hapa kuhani tupo, altare ipo, na mwana kondoo ataletwa hapa. Tutaleta hapa mkate na divai. Yule ndio mwana kondoo. Lakini pale msalabani, kwenye madhabahu ya msalaba, Kristo ni kuhani, ni altare na ni mwana kondoo. Msalaba ni madhabahu patakatifu pa patakatifu. Na ndio maana tunasisitiza msalaba wa Mkatoliki lazima uwe na Kristo. Na Wakristo huwa mnapenda msalaba, mnampenda Kristo asiyekuwa na msalaba. Na ndio maana jana tuliambiwa mnapenda vile vikanisa vile vya kusema sijui napokea, I receive. Wewe una receive. Ukristo ni pamoja na Kristo, kuhani, altare na mwana kondoo. Sasa wewe unaotaka Ukristo usiokuwa na sadaka, hiyo sio Ukristo huu ambao Kristo alikuja kumwambia Baba, ukupendezwa kule, unataka nafsi inayoteseka kwa ajili ya kukupea utukufu. Na ndio maana basi kazi ya ukombozi, tunakumbuka Alhamisi Kuu, Kristo akiwa amekaa na mitume wake, akatwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake, akasema nini? Twaeni mle, huu ndio mwili wangu, sio wa kondoo wala sio wa mbuzi. Twaeni mnywe, hii ndiyo damu inayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Anamwaga damu yake na anatoa mwili wake. Wakristo, mko tayari kutoa damu na nafsi zenu kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu? Au tutakuwa tunatoa michango tu, sisi wenyewe tunabaki nyumbani? Tutakuwa tunatoa afu tunakwenda, si ndio? Tunapeleka michango na sisi kanisani tupo. Tunapeleka michango na kwenye kupiga deki tupo. Sawa sawa. Kwa hiyo wapendwa, hiyo sadaka ya Kristo aliyoitoa ina thamani ya umilele. Na kwa sadaka yake hiyo moja ile mpendeza Baba kabisa, akasema aturudii hiyo, imetosha. Ina thamani ya umilele. Na kwa sadaka yake hiyo moja sasa, Kristo ametu watu lugha, jamaa na taifa. Kuna watu ambao wanatengwa na mwaliko wa Kristo? Hakuna. Ametukusanya watu kutoka katika kila kabila, lugha, jamaa na taifa, na kutufanya kuwa mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu na watu wa milki ya Mungu. Amekusanya kutoka kila kona ya jamii ya watu na ametufanya kuwa mzao mteule na makuhani wa kifalme. Makuhani wa kifalme, umekaa huko makuhani wenzangu huko. Makuhani wa kifalme.
Na ndio maana siku moja nilikuwa naangalia angalia kwenye mtandao, nikamwona mtu mmoja anazungumza kwenye kiklipu, najua na nyinyi mmekiona wengi tu, nikisema mtakitambua tu. Nikacheka kimoyomoyo. Kuna mtu analalamika kwamba sijui kwenye kabila gani, sijui kwa mahali gani kuna mtu padri huko, kwamba na huku nako ametoka padri, huku ametoka padri. Yaani kana kwamba kuna maeneo Mungu huko hataki kugusa huko. Basi moyoni ndio ikaja hii aya hii ya Mtakatifu Petro Mtume, waraka wa kwanza wa Petro Mtume sura ya 2, kwamba Kristu ametukusanya kutoka kila mahali na kutufanya kuwa mzao mteule na makuhani wa kifalme. Sisi ni makuhani wa kifalme. Hata hicho kikabila hicho ambacho yeye alikuwa analalamika kule, wamekuja wameweka mtu, wamempa mtu upadri, ni taifa takatifu na watu wa milki ya Mungu wale. Makuhani ni swala la muda tu. Yaani ni swala la muda tu. Kama alikuwa hawajapatikana huko miaka 10 20 iliyopita, ilikuwa ni swala la muda tu. Ametukusanya watu kutoka kila kabila, lugha, jamaa na taifa na kutufanya kuwa makuhani wake. Wengine kwa ubatizo, wengine kwa daraja. Na yule anayekuwa analalamikiwa ni kuhani wa daraja. Na sababu yuko hapa. Toka wapi huko tena, nadhani jimbo hili la Dar es Salaam. Kwa hiyo kama nilivyosema, hakuna kabila lenye hati miliki ya ukuhani wa Kristo, wala hakuna kabila linalotengwa na ukuhani wa Kristo. Kwa hiyo msije mkasema yule anataka kwa padri, yule kabila fulani. Wewe vipi wewe? Kila kabila haliwezi likakosa hii heshima na hadhi ya kuwa makuhani wa Kristo. Anatushirikisha. Kwa hiyo wapendwa, Yesu Kristo ndiye kuhani mkuu wa milele na anatushirikisha sisi kuendeleza kazi yake ya ukuhani. Yeye alitoa sadaka moja safi na takatifu iliyompendeza Baba kabisa na kwa umilele. Na baada ya kutoa sadaka hiyo, waraka kwa Ibrania unatuambia Yesu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo milele, ameketi mkono wa kuume wa Mungu akingoja hata maadui wake watakapowekwa chini ya miguu yake. Ametoa sadaka moja inayodumu milele, sasa hivi ametulia mkono wa kuume wa Mungu Baba. Tutakuja tu tutakaa miguuni kule. Mtakaa miguuni nyewe maadui zake. Mkae mkilijua hiyo. Kwa hiyo hiyo sadaka hiyo ya Kristu ndiyo sadaka timilifu, ndiyo fidia timilifu na ndiyo sadaka inayompendeza Baba kabisa. Ni nafsi iliyotolewa. Huu ndio mwili wangu unaotolewa. Kwa hiyo wapendwa, kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba kazi ya kuhani ni kuwapatanisha na kuwaunganisha watu na Mungu, ninaomba katika kongamano hili lisimalizike bila mambo hayo makuu ya kikuhani wa Kristu hayajatendeka katika nafsi yako. La upatanisho na la muungano. Na ndio maana Kristu siku ya kwanza tu ya ufufuko wake, sakramenti aliyotuwekea ilikuwa ni upatanisho. Pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa. Tujipatanishe na Kristo. Na ninawashukuru waandaaji wa kongamano, kesho kuna muda maalum umepangwa kufanya adhimisho hilo la upatanisho. Tutakapokuwa tunashiriki katika ibada ya upatanisho, sio tu unajipatanisha kwa kutubu dhambi zako, unajipatanisha wewe na majirani zako na ndugu zako na whatever mliokuwa mna mfarakano. Alafu nasema ninaomba kupatanishwa na hao wote. Ninaomba hiyo neema nipatane na wote. Hii mambo ya kuishi na vinyongo vinyongo na watu, hii mtaikosa mbingu yenyewe. Tumieni nafasi hii vizuri. Na yeye mwenyewe amependa kukaa nasi katika Ekaristi Takatifu. Tuipokee tukiwa na mioyo safi. Sisi ambao wengine labda tuna vizuizi na vipingamizi vya kupokea Ekaristi Takatifu, amjui ukuu wa sadaka hii. Inampendeza Mungu kabisa. Wewe unaacha kitu kinachokuunganisha wewe na Mungu na kinachompendeza Mungu kabisa kwa sababu ya vitu vinavyopita pita tu vya muda. Naomba kongamano hili lituamshe Tuanze kuishi vile Mungu anavyotaka na inavyompendeza, na siku moja.